Mechi ya ligi kuu ya NBC Premier League, Simba wako ugenini tena hii leo dhidi ya Super Nkurukumbi Kagera Sugar. Mechi nyingine tena ya kuitazama, mechi ya siku, mechi tamu kweli kweli. Hii ni mechi ya kisasi. Kagera Sugar
4-3-3 ya Mecky Maxime ikiwa na badiliko la mtu mmoja tu, Eric Mwijage kwenye upande wa Yusuf Mwilu, badiliko la lazima.
ni Simba Sports Club.
Ni 4-3-3 ambayo unaweza ukaiweka kwenye 4-2-3-1. Juma Mgunda akiwa ameanza na washambuliaji watatu kiasili, ukitazama Pape Ousmane Sakho akitokea upande wa kulia
Mwamuzi wa kati ni Abel William akisaidiwa na Arnold Bugado Makame mdogo. Unachukua takriban mashabiki 5,000 kama watajaa wote. Mecky Maxime, huyu ni Juma Ramadhani Mgunda, ni mzigua wa pale Handeni aliyepewa dhamana ya kutafsiri sheria 17 za mchezo wa kabumbu. Salamullahi alayka bimaratan ukhra. Kipenga cha mwamuzi kinapulizwa, ishara ya safari ya dakika 45 ambalo limekwenda nje ya lango. Kagera Sugar wameshapoteza mpira, Simba nao wanapoteza vile vile. Ali Ramadhan Kagawa imetiwa ndani ile, lakini moja kwa moja kwa Aishi Salum Manula, nyota wa kimataifa wa Tanzania. Kona, tazama kona hiyo mtazamaji, imewekwa ndani kule, inakosa muunganishaji wa sawasawa. Hii ni kona ya pili ambayo Simba wanashindwa kuitumia. Chawiza Zimbwe anakataa, imewekwa cross moja, Majanga ndani, cheza uzuri sana. Henock Inonga Baka bado kwenda kuondosha tena Kino Juani. Henock Inonga. Kagera kama wanafanya mashambulizi ya kushtukiza hivi, wanajaribu kuondoka sasa. Eric Mwijage anawekwa chini na Mzamiru Yassin, mwamuzi anasema ni madhambi yale. Eric Mwijage,
mzuri wa kuingia kwa kasi, na alichokifanya Mzamiru Yassin ni kwenda kucheza kwenye mwili wake, ambayo imeenda kuwa na faida kwa mpira wa kutenga kwa Kagera Sugar, na
kila timu yuko nyuma ya mpira. Luhende anamwaga Majalo ndani, unaguswa ule mpira unakwenda nje. Kona, show me the way. Shomari Salum Kapombe aliugusa ule mpira,
ulikuwa na hatari akimtafuta Anwar Muhajir Jabil, lakini Shomari Kapombe akaupotezea uelekeo. Benchi la Kagera Sugar ile
tufahamu imenyunyizwa kona, Majanga ndani, cheza uzuri sana ule mpira, alikwenda akajiweka rehani na kunusuru mauzauza yale kama
kona ambayo ilipigwa na Ali Ramadhani Kagawa.
kwa ndani mapema kweli kweli, dakika ya 15 ya mchezo, hajamaliza maneno James Samuel. Wana Super Nkurukumbi wanachokifanya ni kumwagilia moyo tu hapa na kaburudani vya mamziki kwa mbali kweli kweli. Mpira unafika kwa Deus Bukenya, mlinzi wa zamani kweli kweli,
Ali Ramadhani Kagawa alichokifanya ni kutafuta kichwa kilipo cha Bukenya, akazungusha shingo yake na kutafuta eneo la mbali kabisa, aliwatoroka akaja mbele ya John Bocco kwa faida nzuri na utulivu mkubwa, akaucheza ule mpira, anapiga mbinje na kuwaita kati Juma Mgunda.
na alama 11 kwenye points 15 kama angeshinda yote. Imewekwa ndani, anakamata uzuri sana Said Kipao, mpira ambao ulikwenda kwenye lango lake na moja kwa moja, lakini pia anaamini vijana, ndio falsafa ya Mecky Maxime. Chama kipambana tena, Pape Ousmane Sakho POS ameacha mali kufuatia kadhia ambayo imemkuta, maanisha kuna dhahma imemkuta. Tuitazame hii kwa utuvu. Na
Ilikuwa ni madhambi ambayo Yusuf Dunia ameyafanya na mwamuzi alikuwa eneo sahihi.
Chama yuko nyuma ya mpira, kichanja mali ndani kule uzuri, Henock Inonga anaweka ndani, Sadio Kanouté anachelewa. Shomari Salum Kapombe takupunguza mtu hapa, show me the way, mwaga Majalo ndani, chezo uzuri sana na utosi kwenda kuondosha Kino Juani. Bado Chama funa vile ambavyo anataka pingili ama vipande vya miwa na utamu wa mua kuna kufundo. Ricky Mwijage pasi ya kupenyeza. Haya, Meshak Abraham amenaswa kwenye mtego.
Hawa ni mashabiki wa Kagera Sugar, lakini mbele yao kuna mtu ameshika tama. Huyu anakuonesha kabisa ni moja kwa moja anashabikia wapi, lakini
Eric pasi ya kisigino maridadi mno, amechelewa kidogo tu. Shomari Salum Kapombe amefanikiwa kumshawishi mwamuzi na kutoa kadi ya njano.
pasi fupi ya Eric Mwijage akapishana nayo Eric, lakini alivyoruka ilikuwa ni dangerous play ukitazama.
Sele Moses Phiri, lakini bado kwenye himaya ya Simba. Moses Phiri Shuti nje ya 18. Wapi aweke mpira? Amechungulia, ameona shimo dogo. Chama, Clatous Chota, Chama na Mali, Muzamir Yasin. Bado Simba tandika ile, deflect mpira lakini anakamata uzuri sana Said Kipao.
Ilikuwa ni deflection, lakini mpira haukuwa na kasi. Anasogea licha ya kwamba ni kiungo wa ulinzi, kaachia mkwaju ule ukamdeflect mlinzi.
Kubwa wanaofuata ni Kagera Sugar. Shomari Salum Kapombe anamzima utamu kweli kweli. Show me the way ndani ya 18. Weka ndani nafasi bado. Uzi anasema hakuna penalty nyepesi ya namna hiyo. Anwar Jabir Muhajir yeye na Henock Inonga. Anwar Jabir, haya Henock Inonga ni kwa chini hapa, mwamuzi anasemaje? Anasema ni madhambi yale.
Yeye aliyefanya madhambi alimshika akamtumia kama ngazi, lakini wakati anaanguka Enoch Inonga miguu yake ikafika kwa Anwar Jabir. Alilala sliding tackle akaukosa mpira. Ilivyopigwa ile wakati anaanguka mpira ulikuwa unapita na kugusa na mkono, lakini hata angegusa na mkono pale eneo la mkono kwa nafasi ile bado ingekuwa ni faida kwa Kagera.
Ilikuwa katika natural position. John Raphael Boko nyunyiza mpira mzuri ndani, lakini hakuna muunganishaji wa sawa sawa. Simba nao walipotea katika mchezo wa kwanza, mchezo uliopita, msimu uliopita. Tandika ile Sadio Kanute, lakini wapi?
Simba ni kama wameamua kupiga nje ya 18 kutokana na wingi wa Kagera Sugar. Angalia takriban mita 28 na kwenda juu.
Mwamba wa Lusaka anatupa mpira kwenye shimo utamu. Muzamir Yasin Said bado ananyunyiza mpira, unakataliwa ule. Muzamir anapambana tena, lakini unakuwa ni mpira wa faida, na mwamuzi ametikisa shuka lile kuashiria kwamba ni mpira ambao utapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Kagera Sugar. Super Nkurukumbi akimwacha Clatous Chota Chama.
Tafsiri ya mwamuzi msaidizi namba 1 ni kwamba Abdalla Mfuko alifanya madhambi kwa kuulukia mgongo wa Mzamiru Yasin.
Zimbwe nyuma ya mpira wa adhabu. Zimbwe nyunyiza mpira ndani kule. Yes! Henock Inonga, mlinzi wa kimataifa wa Kongo, mlinzi wa kati wa Simba, ana level scoreboard. Mashabiki wa Simba wanachizika, ni shangwe, nderemo na vifijo. Ilikuwa ni kufumba na kufumbua. Simba wanatafuna miwa, wanalamba sukari Simba.
Liko ni free header ambaye ameenda kuiluka Enoch Inonga ambaye alikuwa na mark kikimo ni tofauti. Hesabu nzuri za mpigaji Mohamed Hussein, nyota wa zamani wa Kagera Sugar, na hesabu nzuri za mmaliziaji Enoch Enonga Baka, na kati ya Kinshasa wanamfahamu kama Varane. Artificial kama hizi.
Nasukumwa Henock Inonga, mwamuzi anasema twende. Anwar Jabir nje ya lango, off target.
Simba wanalalamika kwamba alifanyika madhambi. Mpigaji wa kona ni yule yule, mpira ule alimsukuma kweli, lakini mwamuzi akatoa faida. Anwar Jabir bin Muhajir akamsukuma Enoch Inonga, akatani na ule mpira akapiga Kagawa.
Mekwa tena mpira wa kona ndani kule, sasa inachezwa na kichwa na kamata uzuri sana Ea Manula. Tanzania 1, tazama alivyokwenda angani, alisafiri na kwenda kuyazima mazonge yale ambayo alikuwa anazingira. Junior, amkeni amkeni, Simba wanakuja. Umenyunyizwa cross moja majanga ndani ile, kamata uzuri sana Said Kipao.
Mechi ina vitu vinavyoshabihiana kwa kiasi kikubwa, kichwa, lakini cross iliyopigwa na Mohamed Hussein, Moses Phiri akijiandaa kushangilia, lakini Said Kipawa
Chia mali kwa David Charles Luhende, one touch maridadi mno, cross matata imetengwa ndani, nafasi moja mbili tatu, Anwar Jabir weka ndani ule mpira na kaa uzuri kweli kweli, Zimbwe Simba
nzuri akaudhibiti. Meshack Mwamita akaupitia Anwar Jabir wakati anamtafuta Eric Mwijage. Mohamed Hussein akawa mapema pale kuzima lile shambulizi.
tambele huku sasa. John Raphael Boko, Chama, Clatous mewekwa chini, mwamuzi anasema ni madhambi yale na kadi ya njano. Ilikuwa ni promising attack. Rajabu Mfuko,
Alikuwa anaenda Chama Clatous, lakini alichokifanya Abdalla Mfuko ni kwenda kumuingia mwilini.
filimbi ya mwamuzi inapulizwa. Abel kuashiria dakika 45 za kipindi cha kwanza zimalizika. Tangu na tangu miaka ya kadari na dhahari, Kipenga cha mwamuzi kinapulizwa, ishara ya safari ya dakika 45 za kipindi cha pili. Bana tena bado mpira unaonekana kuwa juu juu. Kontrol maridadi mnaona iko chini, mwamuzi anasema ni madhambi yale. Anwar Jabir Muhajir alikutana na Joash Onyango Acheng na mwamuzi ameamuru kwamba ni mpira wa madhambi. David Charles Luhende, mlinzi wa kushoto kwa Kagera, ingiza ndani ule mpira anaucheza na kichwa, lakini kama ameuondosha hivi.
Akapata faida tena.
Luhende nyuma ya mpira wa kona, mwaga kona ndani kule, bado namna gani anakaa uzuri kweli kweli, mlinzi wakati anakwenda kuondosha ule mpira. Haya,
Mechi iliyopita alimaliza bila kupewa kadi ya njano.
tazama replay namna ambavyo mambo yalikuwa, alisafiri angani, show me the way, na hapa ndipo ambapo Henock Inonga alikwenda kucheza mpira nje ya uwanja, ulishavuka touchline. Tazama mpira wa madhambi, David Charles Luhende anaweka marashi ndani kule, namna gani ule mpira unakoswa na Anwar Jabir Muhajir, lakini pia ameukosa ule mpira mshambuliaji Meshak.
Aliupiga vizuri David Luhende, ulikuwa ni mpira chonganishi ule,
Wote wana kasi. Moses PDMP, Moses Sako, Sako Pape Osman Sako, cross ndani, kamata uzuri sana mlinda mlango Said Khalid Kipao.
na akawa wa kwanza kuufikia na kuukamata. Kazi nzuri ya Pape Ousmane Sakho akitengeneza nafasi, lakini
Moses Phiri, Moses Phiri, tingishiwa mguu ule Moses PDMP kwenye heka heka za kutaka kutengeneza jaribio, na filimbi ya mwamuzi imesikika. Moses PDMP
akiwa ameingia kwa mara ya kwanza akitafuta kuugusa mpira, Abdul Aziz Makame Bui alichelewa kufika. Alichokifanya ni kwenda kuingia katikati ya miguu ile wakati Moses Phiri anajaribu kuanza kupiga ule mpira. Matokeo yake Moses Phiri akampiga kwa nyuma na dhahiri shairi ni madhambi. Wakati huo dua na Sara zikielekea kupigwa.
na Buildcon na anaonyesha kabisa kwamba yeye ni mshabiki wa timu gani.
Bora
Na hii ni ile ya kwanza Moses Phiri ambayo aliguswa na Bukenya Deus.
ukiwa na videos assistance VAR kwa kile alichokifanya, amecheza mpira ndio, lakini alivyoenda kunyanyua yalikuwa ni dhamira ya madhambi.
Hey, hey, hey. Na mguu ule ule
So, na hapa ni katika ekaeka nyingine pia dhahiri shairi Bui Kitanta kadi ya njano kwenye mguso wake wa kwanza kabisa.
kabisa. Promising attack. Kwenda nje, 1 2 3. Chama umekwenda nje ule mpira. Kona. Kwenda tena Muzamil Yasin. Bado anapambana Simba. Muzamil Yasin umekwenda nje ule mpira.
Haikuonekana kama hatari sana, lakini Boko akasacrifice na kuiseti kwa Mzamiru Yasin, akatulia, akakevu mpira kuitafuta far post.
Cletus anauachia kwa John Raphael Boko, nafasi kwa Simba. Na iko chini mwamuzi bado. Chama weka ndani ule, namna gani Moses Phiri. Ilikuwa ni POS.
Ni Pape, ilikuwa ni nafasi ambayo ameitengeneza Chama, akimpunguza David Charles Luhende, akapiga ule upinde wa mvua, pasi chonganishi kwa mahesabu mazuri kabisa, lakini Pape Ousmane Sakho upewe nini? Timing yake haikuwa nzuri.
Augustine Okwa nyuma ya mpira wa kona, ndani Sadio Kanute kwenda nje ule mpira. Alisafiri vizuri sana angani akaganda kama sekunde mbili hivi.
Alipochagua wapi apeleke ndipo ambapo alikosea hesabu.
Kwa ndani Augustine Okwa, Sadio Kanute, cheza uzuri sana mlinda mlango. Kwa anamwamsha ile mlinda mlango.
Aliiseti vizuri, pasi na matarajio, good shooting, lakini good position ya goalkeeper na catching yake.
Chama na boli anaweka mpira mrefu ndani kule, sasa nafasi ya namna gani? Goal kick.
Ilikuwa ni mpira mzuri ambao umepigwa kwa timing nzuri. Sadio Kanouté akiutazama akaluka juu, kilichokosekana ni timing tu na hesabu nzuri za kuelekea katika lango, mpira umeenda nje. Goal kick. Dennis mfungaji wa bao la tano mchezo uliopita anaingia kwenye mchezo kuchukua nafasi ya MP Moses Phiri, kinara mabao kwa upande wa Simba. Mechi ya pili, nyavu zimekuwa ngumu kwake.
Mechi iliyopita dhidi ya Geita Gold ya kufunga, na hii dakika ya 79 anaenda kwenye mbao ndefu.
Hajapokea simu mpaka leo.
Na hiki ndicho ambacho Mecky Maxime amekifanya hapa. Mbavu ya kulia ya zamani ya Kagera, ya Mtibwa Sugar na timu ya taifa ya Tanzania.
Angalia mchezaji anaocheza. Yasin Selemba anamwaga marashi ndani kule sasa, nafasi kwa Simba. Namna gani? Teutos ule mpira Kibu Denis Prosper.
Wamekuwa wakifanikiwa mara nyingi Simba kwenye mipira mirefu ambayo wanaitafuta, wao ndio wanakuwa wa kwanza kuicheza. Safari hii ni Kibu Dennis, lakini tatizo linabaki lile lile, kukosa timing nzuri ya kupeleka wapi. Aliruka hewani vizuri kabisa, akachagua kurudisha mpira unakotokea, lakini
Chama Dennis Naboli anaachia mali utamu Mzamiru Yasin Selemba. Imeachwa kwa Augustine Okrah. Okrah Magic kwenda nje ule mpira.
kutoka kwa Augustine Okrah, build up nzuri kutoka eneo la kati, akadesh akapiga, lakini hesabu zake zimeenda tofauti. Mzamiru Yasin, maana halisi ya box to box midfield, anasogea sana eneo la juu na amekuwa akipiga sana.
Anakataliwa ule. Imewekwa ndani John Raphael Bocco babatiza mpira. Augustine Okrah unakwenda nje ule mpira tena. Dakika 90 ya mchezo. Augustine Okrah Magic unakwenda nje ule mpira.
Alienda kwa mahesabu mazuri akafanikiwa kupitisha mpira kwenye ukuta ule, lakini hesabu zake za kulitafuta lango zikawa tofauti, mpira umeenda nje. Faida.
Hakuna mchezaji amenyanyuliwa kwenye bench. Abel William anapuliza kipyenga, ishara ya dakika 45 za kipindi cha pili zinamalizika kuleta usawa wa dakika zote 90 katika mchezo wa leo. Full time, uwanja wa Kaitaba mkoani Kagera. Super Nkurukumbi Kagera Sugar 1, Simba Sports Club 1.